Langu moja kubwa sana ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kikao chetu kimeanza na baraka kubwa sana, ambao ni kitu ambacho kwa kweli nadhani Mama Dr. Samia alikuwa analala kiotaota kama zifu. Leo kuna kikao cha mashirikiano ndani ya Wizara ya SME, na akasema atamnyanyua huko huko aliko. Sasa muone mkono wa Mungu ulivyokuwa mrefu, si ndio? Kwa hiyo mimi naomba nimpongeze sana kakaangu hapa, lakini wapongeze na wenzangu wote watendaji mliotoka SMT kuona kwamba sasa mwenzangu amepandishwa cheo na mimi nikiwa naye pamoja hapa, yaani anapandishwa nikiwa naye. Sasa nawashukuru sana na kupongeza sana na kupongeza sana na kupongeza sana na kupongeza sana, lakini namshukuru sana mama yetu Dr. Samia Suluhu kwa kuweza kumteua. Kwa hiyo Dr. amemtendea haki engineer, si ndio? Basi tupige makofi kwa pamoja pia. Asante sana, nawashukuruni sana.
Mimi niwashukuru kwamba nimeteuliwa kuwa naibu tarehe 28 mwezi wa 3, mwezi 6 nadhani. Miezi 6. No, miezi 5 sio 6. Sababu tuko Agosti bado.
Yeah.
Miezi 5. Nimehudumu kwa muda mrefu kwenye sekta ya maji kama mtendaji katika level zote mpaka level ya juu kabisa kama chief executive. Baadaye nimehudumu kama naibu. Sasa nimekwenda ofisi ya waziri mkuu. Kwa hiyo nawashukuru sana na nitumie nafasi hii kuwaaga kwamba sasa niko ofisi ya waziri mkuu. Kwa hiyo niwaache muendelee na kikao chenu, lakini kwa kweli nimehudumu muda vizuri kwa sekta ya maji na nadhani legacy ni nzuri, na nimeacha watu ambao wanafanya kazi vizuri kama nilivyowaambia. Wataalamu nyinyi ndio mnatafsiri ndoto za viongozi na nyinyi ndio mko kwenye driving seat. Kwa hiyo driving seat zenu ndio zinazopeleka mafanikio mbele. Nje ya hapo viongozi hawa hawawezi kufanya jambo lolote kama nyinyi hamtawasaidia. Tupokee iliyotokea, lakini tukamsaidia mama, tukafanye kazi kadri inavyotakiwa na tuweze kwenda vizuri. Tumekubaliana na Mheshimiwa Waziri, tunaenda kutoa maelekezo sasa, nadhani mwezi wiki ijayo. Ni marufuku mamlaka za maji RUWASA kuchukua wanafunzi, kuchukua watumishi nje ya chuo cha maji. Na nitumie nafasi hii kupiga marufuku tangazo la Lushoto, linafutwa mara moja. Kwa watumishi wote wa sekta ya maji wachukue chuo cha maji kwanza. Mipango yenu iwe also moving plans. Kule kwetu bara ndio balaa zaidi. Dar es Salaam miaka 2 iliyopita sio Dar es Salaam ya leo. Na Dar es Salaam ya leo sio Dar es Salaam miaka 5 inayokuja. Wenzetu wa Zanzibar waone umuhimu wake na waweze kupunga mkono. Otherwise, Mheshimiwa Waziri, Zanzibar njema, atakaye aje.
Ndugu zangu wazawa, ZAWA miradi ndio hiyo ambayo tayari imeshatekelezwa, mengine kwa 90%, mengine 90% na kidogo, mengine kwa chini kidogo. Kwanza kamalizeni ile miradi, lakini pili, muhakikishe kwenye mitandao hii mipya, msiunge na mitandao mikongwe tukapoteza ya maji. Lakini tuendeni sasa kama vile ambavyo tumekubaliana, kasimamieni ile miradi itoe tija, kasimamieni miradi itoe makusanyo. Tukipata makusanyo mazuri na kila mwananchi, niwaambie hawa wageni wetu hapa, maji yakikatika gari la maji unauziwa 60,000, lakini bili ya maji mtu kwa mwezi afike 4,000 au ni 4,000 bila ni 4,000.